Hivi unajisikiaje kumwona mtu anafanya biashara ambayo wewe uliwaza kabla yake? Tuko sawa sawa. And then kapiga hatua. Yaani ameanza, wewe ndio umeanza kuifikiria bila kumshirikisha, bahati mbaya tena hata kumwambia. Alafu yeye kwa kupambana pambana akaja akaianza. And then unamuona anapiga hatua. Wewe wazo umelipata mapema. Unajisikiaje? Unajua mimi naamini binadamu yote waga na wivu wa maendeleo. Mimi mwenyewe wivu wa maendeleo ni mkubwa kweli kweli guys. Kwa sababu mwenyewe napenda sana kujifunza kutoka kwa watu. Yaani mimi ukija na chochote ambacho najua kitanisaidia lazima nikusikilize kwa masikio hayo. Nafungua masikio yangu kama tembo. Tuko sawa sawa. Na nikipata click click ili ni wazo. Nalifanyia kazi ndugu yangu. Tuko sawa, sina kulaza damu. Yaani nilichojifunza kwenye maisha, mafanikio ya watu wengi yako nyuma ya kulaza damu. Wengi tunalaza damu. Yaani usikubali kulaza damu. Usikubali kulaza damu guys. Umepata wazo, lifanyie kazi. Kwa sababu anaweza katokea mtu akatembea na wazo lako la biashara, au anaweza kuta mfanyakazi mwenzio au rafiki yako au mwanafunzi mwenzio au mfanyabiashara mwenzio, tuko sawa sawa. And then akapata knowledge kidogo, akapata wazo ambao umelidharau, umeliweka pause, tuko sawa sawa. Yeye akatembea nalo na ukaona anaenda kwa speed na anakuacha maendeleo. Mimi naamini utapata chest pain. Wazungu wakwambia utapata chest pain, utapata maumivu ya kifua. Jua maumivu ya kifua ni kama yale ukiambiwa kuanzia leo mimi na wewe basi, kipindi kile huko shule ya sekondari. Yale maumivu yale ya sekondari ndio utakayoyapata. Kiuhalisia guys, usikubali. Umepata idea, ifanyie kazi. Umepata muhemko wa kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, ifanyie. Yaani usibaki na hicho kitu.